Safari yetu mwana Jambo Digital inaanzia hapa. Hiki hapa kizimba cha mizimu. Safari yetu ni hii hapa, ndo mwanzo. Kama unaanza kuhesabu hapa ndo moja. Mizimu ya Mzee Sununa Shilinde inaanzia hapa. Baada ya hapa tutaelekea kwingine, lakini tunapata simulizi ya kizimba hiki cha mizimu kutoka kwa mtoto ambaye atajitambulisha, alafu atatueleza kazi ya hiki kizimba ni nini. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Shiguna Nyumbani Shilinde. Niko hapa kwenye nyumba ya mitambiko. Nyumba ya mitambiko hii ni kuwajengea wahenga wetu au wakubwa zetu ili wajue naye ni nyumba yao. Hii tunakuja kuwaomba neema ili watusaidie katika kutibu, kututolea mabaya. Hii ni nyumba ya kuomba baraka ya mzee Nyumbani Shilinde.
Sasa na sisi tunaomba sasa nyumba ya mzee Nyumbani Shilinde, Sununa Shilinde, tunaomba mchana wa leo utuongoze kufika kule tunakotaka kwenda, tukatereze vizuri, tukafanye kila kitu kinachowezekana, tushuhudie mambo yote hapa maeneo ya Ntulya na turejee salama kule tulikotoka. Tunakuomba.
Sehemu hii ni sehemu ya matibabu, ni sehemu ya baraka. Mnapoona katika hii ipo milima yote hapa. Kama kihistoria tulisema kwamba mzee alikuwa na historia ya jiwe, anaweza kaliambia jiwe linatembea lenyewe. Kwa hiyo hapa ndio kwenye sehemu ya au tuseme ya kuseti mambo yote. Kisema kwamba mlima huu usogee, alikuwa anasogeza hapa. Anaona anakotaka kusema na anasema kinafanyika kwamba au mtu aliyepotea aje, anasogeza, anasema, anamwambia tu mwenye mtu kwamba nenda ukamkute yuko sehemu fulani au yuko kwenye migomba, mchukue peleka nyumbani, wameshamwachia.
Alichokuwa akizungumza ni haya mawe, mawe ambayo alikuwa akilisogeza jiwe. Kama ni mwizi umeiba na umekimbia, akilisogeza utakuja tu na ulichoiba. Umetoroka na mke wa mtu, akilisogeza mwenyewe akija kulalamika, akilisogeza jiwe, unarejea hivyo hivyo ulivyoondoka naye. Au kitu chochote, anataka mlima uhame, jiwe lisogee ili kusudi watu wapate mahali pa kulima. Alikuwa akisogeza. Ni hili hapa. Nimepata bahati ya kuligusa pamoja na mengine hapa Ntulya kwenye kijiji cha historia. Hii ni sehemu ya mlima ambao sasa ndo tunapanda kwenda kwenye sehemu ya kihistoria, sehemu ya kutereza pamoja na mambo mengine. Hapa Ntulya ni sehemu ambayo inavutia, ni sehemu ambayo inaonekana ya ajabu kidogo, lakini sisi leo tumebahatika kufika. Tunaambiwa kuna gari lake pia, japo watu wameibaiba baadhi ya vitu na vitu vingine vimekongoroka kidogo, lakini gari yake bado ipo na ndo ile pale tunaiona kwa mbele pale. Tunapanda, ni kimlima kidogo, kazi kidogo, panahitaji chakula kidogo, lakini mwisho tumefika kileleni hapa. Hizi sehemu unazoziona hapa zilikuwa ni sehemu za kufanyia shughuli za kuanika vyakula, kuanika unga wa muhogo kama hapa, mahindi na mtama, lakini ilitumika kwa ajili ya vitu vingine kama kupiga mtama, mahindi na shughuli zingine za kina mama hapa. Katika historia ya eneo hili ni kwamba wanawake, mabinti tuseme, waliotaka kuolewa walichaguliwa kutoka maeneo yao kutokana na kusaga. Vidume vilikuja kuchagua wanawake hapa. Anachagua mwanamke anayesaga unga laini kupitia kwenye jiwe. Sasa kama mwanamke alikuwa mvivu mvivu hapa, ndugu yangu, utazeekea nyumbani. Kwa hiyo vidume vilikuja kuchagua hapa, na kutokana na mbwembwe za kina mama anasaga huku kama vile ananengua. Kwa hiyo vidume vilichagua kutoka eneo hili hapa, mahali ambapo palianikwa nafaka. Tuendelee, tuelezee kuhusiana na eneo hili lilihusika na nini?
Hili eneo ni eneo la kisima pamoja na utengenezaji wa dawa. Hapa tuliposimama hapa, tumesimama kwenye eneo la kisima. Kisima hiki kina historia ndefu kidogo. Hiki kisima kimemeza wake wa machifu, walikuwa wanakuja kusaga unga, wakasikia mlio ya ngoma zinalia. Basi wakasogea karibu ili kucheza katika milio inayopigwa kutoka kwenye kisima hiki. Wanapocheza cheza hivyo, matokeo yake kisima kikawameza wote, walikuwa wanne. Basi Mtemi akafanya jitihada ya kufanya mitambiko ili watoke, akachinja ng'ombe hawatoki, akaleta mbuzi hawatoki. Matokeo yake wakajiambia machifu kwa machifu, wakaleta mawe wakatumbukiza katika kisima hiki ili kitoweke kabisa katika kihistoria. Lakini historia yake haikuisha mpaka amekuja kuitoa Mungu wa pili katika kimahajabu.
Kwa sababu ilikuwa inatoa maajabu kila aina. Kiliwahi kuja kunywa tembo, tembo akaburuzwa, akarushwa kama ametupwa na umeme. Matokeo yake akapitishwa katikati ya jiwe na kuacha mchirizo wake, na mchirizo wake ni huu hapa uliotoka. Umetoka kwenye kisima cha pili, kwa sababu kuna kisima cha kike na cha kiume. Hiki ni kisima cha kiume hiki. Kwa hiyo kile cha kike ndio kilimrusha tembo, akavuta mchirizo wake akateremka kule, na hiki kimemeza wake wa machifu. Kwa hiyo ndio historia ya hapa iliishia hivyo. Na sehemu ya tunakoangalia huku ni sehemu ya mzee, alikuwa anatengeneza mzee dawa ya kutibu watu waliopoteza maisha kiulazima, huku siku zake zilikuwa bado zipo. Alikuwa anaangalia kwamba huyu mtu amemlazimisha tu, siku zake zilikuwa bado. Basi
Kwa maana yale uliorogwa.
waliologwa. Basi ndio alikuwa anatengeneza dawa hapa, anaiweka hapa, dawa inatembea inakwenda kujichuja kule alikotengeneza kule, inawekewa huku, inatoka yenyewe, inateremka mpaka inakwenda kujikusanya pale, ndio anakwenda kuitoa, anakwenda kupika sasa katika sufuria kubwa. Basi anaanza kutibu mtu, anamwekea kwenye sikio. Tutaona katika historia kwenye bango kule, alikuwa analeta injection pale na anapiga kwenye masikio, alafu anapiga ngoma. Akipiga ngoma anainuka yeye mwenyewe aliyepoteza uhai. Akiinuka hivyo basi kuna wasimamizi wanamkamata ili kwa kutoka katika hali ile, wanatoka kwa kushutuka na kutaka kukimbia, lazima ashikiliwe, alafu atulizwe kidogo, apelekwe kwenye nyumba ya kupumzika, anapumzika, kwa baadaye anaendelea na dawa ya kunywa kama kawaida.
Yaani hapo nazungumzia mtu ambaye tayari tulishaamini amekufa, tumekusanyika, tumeweka turubari, tunataka kwenda kuzika. Alafu Mungu wa pili anagundua huyu mtu hapana. Wamemlazimisha Bwana kumtwaa. Yeye anafanya mambo yake.
Yeye anafanya mambo yake hayo, anamfufua. Basi ndio alichofanya, ndio kilicholeteleza kuitwa Mungu wa pili kwa vitendo vyote hivyo.
Mtazamaji wa Jambo Digital, hiki hapa ndo kisima ambacho inasemekana wake wanne wa chifu walimezwa humo. Kama nahofia hivi kusogea, walimezwa baada ya kuwa nasikia mdundo, lakini mimi leo hakuna mdundo hapa. Walimezwa na hawakuonekana tena eneo hili hapa. Hiki inaambiwa ni kisima cha kike na kuna kisima kingine cha wanaume. Inavyoonekana ni kama palikuwa pametengwa ke na me, kama ambavyo sasa hivi kwenye vyoo vyetu panatengwa, lakini hapa havikuwa vyoo, vilikuwa ni visima, kwamba kisima cha kike na kisima cha kiume. Lakini hapa pia ukitazama kwa makini, tutakuonyesha baadaye, kuna minyaa ambayo imepandwa kwenye mwamba na ikaota na ikastawi tu vizuri. Lakini lipo eneo ambalo tunakuonyesha pia, eneo ambalo anasema alikuwa akichuja dawa, dawa zinatelemka pale na zinajichuja. Zikifika pale, ikishafika pale dawa ile inaenda kutolewa, inaenda kuchemshwa, alafu anapewa mgonjwa. Mgonjwa ambaye inasadikika alikuwa amechukuliwa kimeujiza. Eneo lenyewe ndio hilo hapo, lakini dawa iliwekwa kwa juu hapa, ikatelemka mpaka pale, ikafika ikajichuja, baadaye anaenda kuichukua. Lakini wakati anasimulia pia anatueleza kwamba kuna tembo alirushwa. Tembo alirushwa na mchilizi ni huu hapa unaoona. Tembo alirushwa akapelekwa kule, mchilizi bado upo. Maajabu haya ya dunia. Tembo aliburuzwa, mchilizi ndo kama huo unaouona, akaburuzwa mpaka pale. Kisima chenye nguvu, kisima ambacho kilikuwa na kama sumaku fulani hivi. Tembo alikwenda kunywa maji akaburuzwa mpaka kule chini, mchilizi unaonekana na haujafutika na wala hauna mpango wa kufutika. Tuko Ntulya, Misungwi, mkoani Mwanza.
Hiki kisima kina historia mbalimbali, kinaweza kikatoa au mtama au majani fulani ya kuonyesha dalili ya mwaka. Mwaka huu ni wa mwaka wa mavuno, kinatoa dalili yake. Unaweza ukakuta kama ni mpunga, unakuta mpunga umeota pale juu, au ni mtama utakuta umeota. Na wakati wa kiangazi kisima hiki huwa kinashuka, wakati inapowadia masika kisima kinapanda. Hata mvua haijanyesha kinaanza kusogea. Mnajua kwamba
Kwa hiyo maji yanasogea kuonyesha kwamba mvua inakaribia kunyesha.
maji yanasogea, mnajua kwamba mvua iko karibu. Ikishafika tu kwenye lebo ya masika tayari mvua inanyesha.
Kisima hiki labda kinaweza kuwa kinahusiana pia na matambiko. Kuna vitu gani ambavyo mnakuja kufanya hapa nyie kama familia?
Sisi familia tunaitumia kama kusafisha nyota za watu na nyota zetu. Maji haya ndio tunatumia kuyaoga, hatunywi, Tunatumia tu kuoga au kuona nyota ya mtu kwamba imeenda vibaya, anakuja kuoga maji haya.
Mimi leo nitatoka huku nyota yangu imeoshwa. Baada ya hapa nitakuwa off camera, nitatumbukia humu, nitaogelea na naamini nyota yangu sasa itang'aa baada ya hapa. Kitakachofuata baada ya nyota kung'aa sijui, lakini haya maji yanaaminika, wenyewe wanaamini, wenyewe wanayatumia kuosha nyota za watu. Baada ya hapa sijui itakuwaje, nyota lazima ing'ae. Bado tupo Ntulya, na kusisitiza bado tuko Ntulya, eneo la kihistoria ambapo leo tumefika kuhakikisha unafahamu yaliyopo hapa nchini. Utalii wa ndani tunaosisitiza sana. Karibu Ntulya, Misungwi mkoani Mwanza. Ulikuwa ukimaliza kuoga, kipimo cha mwisho ni kuja kuteremka hapa. Kama ulivyoona tumeteremka hapa, ndio kilikuwa kipimo cha mwisho. Na inasemekana kama mambo yako yalikuwa hajakaa vizuri, ungeweza kuteremka mpaka ukaenda kubamiza kwenye lile jiwe dogo lile jeupe lile, unapitilizwa na kwenda kule. Lakini kama mambo yako mazuri, ungekuja tu ukakomea hapa, eneo ambalo watu walikuja kuseleleka. Na unavyoona hii njia imetengenezwa na miguu ya watu pamoja na watu kukaa na kuserereka. Wapo watu wako tayari kwa ajili ya kuangalia nyota zao zikoje baada ya kumaliza kuoga kwenye kisima cha mwisho.
Haya, tuko kwenye sehemu hii hapa. Ni sehemu unapotoka kwenye utelezi unapita katika kwenye mti huu unaoitwa kama mchepeshepe huu. Basi unapita katikati ya pale, unaenda safari zako bila kugeuka. Utakwenda kugeukia mbali, unaendelea na safari yako, utafika salama unakoelekea. Kama una safari ya kwenda na kurudi, utarudi salama, utafika salama na kurudi salama. Hii ilikuwa ni sehemu ya safari.
Shepa shepa, na mimi hapa nina shepa sasa. Shepa shepa maana yake penya penya. Ulikuwa ukishamaliza safari zako, baada ya kumaliza kutereza pale, unakuja hapo unapita. Kulikuwa na mti ambao una kipago kama cha manati, unapita hapa katikati, unakwenda, alafu unatokea mlango huu hapa na uruhusiwi kugeuka nyuma. Nami natimiza masharti. Bye bye.
Hapa tulipo hapa tunaangalia darubini za mzee alizokuwa anapima. Alikuwa anapima hizi darubini ili kujua ugonjwa wa mtu au tabia ya mtu. Anaangalia, alikuwa anajua kila tabia ya mtu. Sehemu hii alikuwa anapima mtu uhai wa mtu na kudanganywa kwa mtu, alikuwa anaangalia hapa. Akitoka hapa anaingia kwenye matibabu kama yanapoonekana hapa, mtu aliyepoteza uhai, kuna ngoma hapo, anapowekewa dawa ngoma hiyo inagongwa, anainuka yeye mwenyewe, na wasaidizi hawa ndio wa kumkamata nguo, anatoka kwenye usingizi mzito wa kupoteza uhai, ndio wanamkamata, wanamtuliza. Kwa baadaye anainuka yeye mwenyewe, anakamata mkono, anapelekwa kwenye maodi ya haya hizi odi, anawekwa, anakwenda kupumzika. Hivi inaonekana hapa ni kama jiko la kupikia dawa. Dawa ikichemka ndio inaingia kwenye matibabu. Hawa wanaoonekana hawa ni manesi, wasaidizi wa mzee walikuwa wanamsaidia, wengine kupika dawa, wengine kumkamata. Kama ni mwanamke anakamatwa na wanawake, mwanaume anakamatwa na wanaume. Ilikuwa hivyo. Hapa katikati hapa ndio picha ya mzee, inaashiria sehemu za pande zote za ziwa alikotoa hii dawa. Aliitoa chini ya ziwa Victoria, na akatoka chini ya jiwe ndani kabisa ya Victoria, ndio akaja kuagua watu. Bibi yake na mpaka sasa hivi yuko katika ziwa Victoria. Nadhani ndio alikotoa mzee dawa hii. Na tumefika hapa, inaonekana hapa ni nyumba ya Masamva. Ilikuwa hapo inaonekana hapa. Halafu na mchezo tulikuwa tunachezea kwenye maeneo haya ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudisha uhai wa watu hao waliofufuliwa siku hiyo. Alikuwa anapiga ngoma ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia kurudisha uhai wa watu aliowarudishia. Hii ngoma ilikuwa maalum kwa hivyo ilikuwa haipigwi ovyo ovyo, ilikuwa inapigwa kwa vitendo maalum. Na inaonekana hapa kuna nyumba ambayo alikuwa anaishi pale juu mlimani na gari yake hapa ndio inaonekana. Tukiangalia kwa juu huku kuna karakana na kuna mitumbwi na mawingu mbalimbali. Wakati alipotoka ziwani alisindikizwa na radi nyingi zilikuwa zinaunguruma kila upande wa upande, lakini alikuwa ameambiwa kwamba usigeuke, utakaposikia mlio yoyote na kitu chochote usigeuke, na mpaka alikamilisha na alifika mpaka nyumbani bila kugeuka, huko akisindikizwa na milio mbalimbali. Hapa kuna karakana, kuna ufunzi, Kuna bomba la maji, kuna Land Rover ambayo ni kitu kilichofadhiliwa na wafadhili. Kuna mashine ya kusaga, carpenter, vyote vimeletwa na wafadhili. Ndiyo miradi ya Ntulya ilivyokuwa.
Na mfadhili ukomanya bafunga Denmark.
Na picha hii imetengenezwa na watu wa Denmark, wa Danish, wakishirikiana na Watanzania katika kuitengeneza hii picha, pamoja na mzungu wa Tanzania ndio walioshiriki kuitengeneza hii picha.
Lakini.
Hapa sasa tunaelekea kuhitimisha safari yetu hapa Ntulya, na picha hii ni majumuisho ya yote ambayo tumeyaona. Ukiangalia kwa juu kuna nyumba sehemu ambayo pamebomoka, tumeambiwa alikuwa akiishi pale. Kuna gari lake pia linaonekana. Lakini pia tumeona kuna mawe, kuna sehemu ya watu pale wanateleza, kuna kizimba kile pale ambacho tumeanza mwanzo kabisa tukakiomba ili safari yetu iwe nzuri. Lakini hao unaoona hapa pia ni watu ambao wanasherehekea kama tulivyoelezwa ile siku ya mwisho kabisa. Kuna watu ambao walikuwa wamepotezwa kimuujiza, sasa wamerejeshwa. Watu walikuwa wanafurahi, watu wakala na kunywa, watu wakacheza ngoma usiku kucha. Mwenyewe ndio huyu hapa, na hii ni picha ambayo imechorwa kupitia picha zake ambazo zipo.